Ulipo, ni wakati mwingine mzuri ambao nachukua nafasi hii ili kukushukuru kwa ajili ya kutembelea channel hii. Nikiwa nimekuja mbele yako, nina furaha nyingi sana kuja mbele yako kwa siku hii ya leo. Nikiwa nimekuja mbele yako, nimekuja na fundisho kidogo. Nimekuja ili tufundishane, tujengane. Tuangalie kuhusu habari ya masuala ya Mungu. Mungu anataka nini kwetu kama sisi wanadamu? Ndiposa nimesema nitumie hii nafasi chache ambayo imepatikana kwa muda huu wa sasa ili niweze kusema na moyo wako. Na nikiwa nimekuja mbele yako kwa siku hii ya leo, nina mwendelezo ule wa haki za wana wa Mungu. Katika huo mwendelezo wa haki za wana wa Mungu, nimekuja na fundisho kidogo. Na fundisho lenyewe nitaongea leo kuhusu habari ya haki ya kupokea heshima kutoka kwa Mungu. Haki ya kupokea heshima kutoka kwa Mungu. Pengine swali unaweza ukajiuliza, haki ya kupokea heshima kutoka kwa Mungu ni nini? Yaani kupokea heshima kutoka kwa Mungu ni nini? Kwanza, Mungu ni mwenye heshima. Heshima zote ni za Mungu. Sasa ukisikia mtu anapokea heshima kutoka kwa Mungu, maana yake anafaa afanane kama mfano wa Mungu, ama awe katika mfano ya uungu fulani hivi, ndipo sasa tutakavyosema huyu amepokea heshima kutoka kwa Mungu. Sababu Mungu ana utaratibu wake, Mungu ana mienendo yake, Mungu ana njia zake, Mungu ana heshima zake. Na we pia ukiwa unataka kufanana na Mungu, hapo ndipo utakaposema ya kuwa sasa umepokea heshima, kwa sababu Mungu humtukuza yule amtukuzaye. Ukimtukuza Mungu naye pia anakutukuza. Ukimkuza Mungu naye pia anakukuza. Ukifuatilia mambo ya Mungu kwa karibu na uyatii, uyazingatie, naye pia atafuatilia maisha yako, naye atakuheshimu, atakutii, atazingatia maisha yako pia na wewe pia. Sasa leo nataka niongee kuhusu habari hii ya kupokea heshima kutoka kwa Mungu. Haki ya kupokea heshima kutoka kwa Mungu. Haki ya kupokea heshima kutoka kwa Mungu ndiyo haki ambayo ninataka niiongelee kwa muda huu mchache ambao uko mbele yetu. Mtu awezaje akapokea heshima kutoka kwa Mungu? Tunaposoma kitabu cha Yohana Mtakatifu 12 kubwa mstari mdogo wa 26, Yesu alipokuwa yuko hapa duniani kabla hajaondoka, kuna maneno aliyasema, na hii ni moja katika zile haki za wanadamu. Yesu alipokuwa yuko hapa duniani kabla hajaondoka, kuna maneno aliyasema, na maneno haya ameyasema katika kitabu cha Yohana 12 kubwa mstari mdogo wa 26. Kitabu kinasema, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Yesu anasema ya kuwa mtu akinitumikia na anifuate. Ukitaka kumtumikia Yesu lazima umfuate. Heshima haipatikani isipokuwa umeandamana na mwenye heshima. Sasa ahadi hii ama haki hii unaipokea ni kwa sababu umechukua jukumu la kuandamana na mwenye heshima. Sasa Yesu anasema mtu akinitumikia na anifuate. Samahani. Inaendelea ikisema, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Mahali ambapo yuko Yesu ni mahali pa heshima, mahali pa juu, mahali palipoinuliwa. Unaambiwa hapo ndipo na mtumishi wa Mungu, wa mtumishi wa Yesu naye pia atakapokuwa. Sasa ukitaka kukaa pamoja na Yesu unaweza, lazima ujue kuwa anataka nini, uanze kuchukua hatua ya kumfuata. Baada ya hapo ujue ya kuwa yuko wapi na uanze kuviendea viwango hivyo ambavyo ameviendea, na wewe utakapopita katika hatua hiyo utakuwa pamoja naye. Ndiposa anaendelea akisema hivi, tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Yeah. Hiyo nadhani ndio point ya msingi kabisa katika andiko hilo. Inasema tena mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Hapo ndipo nimetoa hili fundisho la leo ambalo linaitwa haki ya kupokea heshima kutoka kwa Mungu.
Haki ya kupokea heshima kutoka kwa Mungu ni kwamba tena mtu akimtumikia Baba, Baba atamheshimu. Ukimtumikia Baba, Baba anakuheshimu. Na Baba anapokuheshimu, wanadamu wanaokuzunguka watakapokuangalia wataona hakika wewe ni mtu mwenye heshima. Pengine nitumie mfano kidogo. Namkumbuka mtumishi wa Mungu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Musa. Mungu alipotaka kumtuma Musa katika nchi ya Misri ili aende akawakomboe wana wa Israeli, alimwambia Musa, wewe Musa, mimi nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo Haruni ndugu yako atakuwa nabii kwako. Alipomwambia hayo maneno, ndipo sasa Musa moyo wake na sura yake na muonekano wake ulipobadilika, akawa ni mtu tofauti. Na hata alipoenda kule kwa Farao, alienda huko akiwa mtu tofauti. Hata Farao alipomuona, alimuona ya kuwa ana utisho tofauti, utisho wa ajabu, utisho wa kutisha. Hiyo ilikuwa ni heshima machoni pa wana wa Israeli na mbele za Farao, kwa sababu hata Farao mwenyewe aliogopa huyo mtumishi wa Mungu Musa kwa jinsi alivyomuona, kwa sababu alikuja akiwa na mamlaka makubwa, alikuja akiwa na heshima ya juu sana. Hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu Mungu aliamua kumtukuza. Na wewe pia ukiwa unataka kutukuzwa, Mungu aweza akafanya hivyo, lakini kabla afanye hivyo ameweka sharti ya kwamba lazima umtumikie, lazima umfuate popote alipo, na wewe pia uketi hapo. Sasa utakapoketi hapo, anasema atakuheshimu, atakuheshimu, atakuinua, atakutukuza juu ya mataifa yote. Pengine tuone maandiko matakatifu yanaendelea kusema nini kuhusu habari hiyo. Mfano, tunapomwangalia mtumishi wa Mungu Joshua. Joshua ndiyo yule ambaye Musa amemwachia kazi ya Mungu baada ya kuwa ameshaondoka hapa duniani. Lakini Mungu kuna maneno aliyesema kwa mtumishi wake Joshua. Tunapoangalia maandiko matakatifu katika kitabu hicho cha Joshua, kitabu cha Yoshua, Yoshua 3:7, Mungu alisema neno hapa. Alisema hivi, kitabu ni Yoshua 3:7. Inasema, Bwana akamwambia Yoshua, hivi leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, wapate kujua ya kuwa mimi nitakuwa pamoja nawe kama nilivyokuwa pamoja na Musa. Unasikia hayo maneno ambayo Mungu alimwambia Joshua? Tangu leo nitaanza kukutukuza mbele ya Israeli wote, ili wapate kujua ya kuwa mimi niko pamoja nawe kama vile nilivyokuwa pamoja na mtumishi wangu Musa. Hapo ndipo heshima ya Joshua ilipoanza. Na watu kweli wana wa Israeli walipokuja wakamwangalia Joshua, hata huko mbele tulikoendelea kwenda huko, alionekana ni mtu tofauti. Hakuwa tena yule Joshua ambaye unamjua. Maisha yake ilikuja kubadilika, uwezo wake ulikuja kubadilika, mwonekano wake ulikuja kubadilika. Wana wa Israeli wakamtukuza, na ile heshima yote ambayo ilikuwa kwa Musa ikahamia kwa Yoshua. Ni kwa sababu alikuwa anajua namna ya kumtafuta Mungu, alikuwa anajua namna ya kutembea na Mungu, alikuwa anajua namna ya kukaa na Mungu. Sasa ahadi hii ni ahadi ambayo inakuja tu maishani mwako, ni kwa sababu umejua njia za Mungu ni njia zipi. Ukishajua njia za Mungu, hapo ndipo utakapopokea heshima kutoka kwa Mungu. Pengine tunapomwangalia mtu mwingine ambaye anaitwa Yabesi. Kuna mtu ambaye anaitwa Yabesi. Unaambiwa huyu Yabesi alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na shida nyingi sana maishani mwake. Hata unapoangalia maisha aliyoishi, ni kweli alikuwa ni mtu ambaye amedharauliwa katika watu wake wote. Lakini huyu Yabesi alikuja kupata heshima ni kwa sababu kuna jambo alilifanya. Kwanza alimwendea Mungu, akamuomba Mungu, akasema, Mungu, ukiniacha katika maisha haya, mimi nitakuwa mtu ambaye anadharauliwa na watu wote, wala sitawahi saidika kabisa, kwa sababu hata mimi mama aliponizaa aliniita Yabesi, maana yake matatizo. Na mimi sitaki kuishi maisha haya, nataka unibadilishe, nataka unipe mwongozo mwingine, nataka unipe mwonekano mwingine. Akamng'ang'ania Mungu kabisa, na hayo maneno yakanakiliwa katika maandiko matakatifu ili tuyasome, ili tujue Mungu alinena na nini juu ya maisha ya huyu Yabesi na maisha yake yalibadilikaje. Pengine tutasoma hicho kitabu. Kitabu ni Nyakati wa Kwanza. Kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari mdogo wa 9.
Kitabu ni Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari mdogo wa 9 mpaka mstari wa 10. Maandiko matakatifu inasema hivi, Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari mdogo wa 9. Naye Yabesi alikuwa ni mwenye heshima kuliko nduguze, maana mamaye alimuita jina lake Yabesi, akasema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Mstari wa 10 unaendelea ukisema, huyo Yabesi akamlingania Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyomuomba. Hivyo ndivyo maandiko matakatifu yanavyosema. Sasa tunapoangalia hadithi ya huyu mtu ambaye anaitwa Yabesi, tunaona kweli ni mtu ambaye alizaliwa katika familia isiyojiweza. Pengine katika ndugu zake yeye ndiye alikuwa mtu ambaye ana maisha mabaya kabisa. Lakini ndugu zake, maandiko matakatifu yanaonyesha kwamba walikuwa ni watu ambao wako katika kiwango fulani ambacho kinajiweza kwa sehemu fulani. Sasa akaja akamlingania Mungu. Kwa mfano ukisoma huu mstari wa 10 ambao ndio umebeba uhalisia wake kabisa, unaambiwa huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli. Kitu cha kwanza ambacho alianza kuomba kwa Mungu ni kitu ambacho kinaitwa baraka. Kumbe baraka ni moja katika vitu ambavyo vinaleta heshima katika maisha ya wanadamu. Sasa akasema, lau Mungu ungenibarikia kweli kweli na kuzidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami. Unaona, amesema ungenibarikia kweli kweli, ukazidisha hata hozi yangu, na mkono wako ungekuwa juu yangu, ama ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu. Kitu kingine ambacho kinaleta baraka ni kulindwa na uovu. Mungu akitaka kukuheshimisha lazima akulinde na uovu. Ikiwa wewe mwenyewe huwezi kuchukua juhudi ya kumng'ang'ania Mungu ili akulinde na uovu, na wewe mwenyewe pia kuchukua hatua ya kujilinda na uovu, huwezi ukapokea heshima ya Mungu. Sasa huyu alianza kudai hicho kitu ambacho kinaitwa Mungu amlinde na uovu, ili usiwe katika huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Unaambiwa hapo ndipo Mungu alipomjalia hayo aliyoyaomba. Ni kweli ameomba mambo mengi. Hakuna mtu ambaye anaweza akaomba mambo mengi isipokuwa ana shida nyingi. Kweli kulingana na zile shida alizokuwa nazo na familia aliyolelewa, aliomba mambo mengi. Lakini yote ilikuwa ni habari ya kudai haki. Haki gani hiyo? Haki ya kupokea heshima kutoka kwa Mungu. Sasa heshima kutoka kwa Mungu si kitu cha mchezo na si kitu kinapatikana kiurahisi, ni kitu kinapatikana kwa sababu na wewe pia unajijuhudisha, unajishughulisha, unajituma, unapambana. Na kweli tunapomuona huyu Yabesi alipambana kweli kweli mpaka mwishowe hiyo ikaja ikawa urithi wake. Na wewe pia pokea hiyo haki ambayo ni haki ya kupokea heshima kutoka kwa Mungu, nawe utaheshimiwa, nawe utakuwa ni mtu wa maana, na utakuwa ni mtu ambaye watu wengi watakuja kwako wakitafuta msaada mbalimbali ili maisha yao yasonge, ili maisha yao yaende. Na popote uliponisikiliza, nikutakie tena wakati mwema, kwa sababu nitarudi tena na kipengele kingine, kwa sababu katika haki za wana wa Mungu huu ni mwendelezo tu ambao ninaendelea kuuleta na nitaendelea kuuleta mpaka pale nitakapoona ya kuwa sasa mwanadamu ambaye anachukua wakati wake kunisikiliza, kuna mahali amefika, kuna mahali amejitambua, kuna mahali amejua ya kuwa Mungu alitaka aishi vipi. Hapo ndipo atakapojua kumbe hayo maisha anayoyaishi sio. Kuna haki zake za msingi zimepotea, kuna haki zake za msingi zimeibiwa, na atakapojua maneno hayo, hapo ndipo atakapofanya sasa jambo litakalokuwa faida katika maisha yake. Kwa hayo machache ni kushukuru kwa ajili ya kurudi katika chaneli hii kunitazama na kunisikiliza. Popote ulipo, Mungu akupe nguvu, akubariki na akusaidie. Amina.